Ebana, mtazamaji wa channel ya Biomedia, karibu sana, karibu tena tuangazie makubwa kabisa ambayo yameweza kumake headline right now kuna mitandao ya kijamii. Habari mbalimbali unajipatia hapa kupitia channel yako pendwa ya Biomedia, mhabarishaji Official Rose D. Bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, itakuwa inapendeza. Ebana, leo tunaangazia story ambako mwanadada Mange amejibiwa na Rais Samia, atuma onyo kali kwa wale wote ambao wanachochea maandamano Oktoba 29 wasithubutu. Mambo yatakuwaje? Tunaangazia taarifa ambako mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuibuka na kutoa kauli kwa wale watu wote ambao wanatishia wananchi eti wasijitokeze kupiga kura tarehe 29 Oktoba kwa kisingizio cha maandamano au hali ya taharuki yoyote ile. Na kauli hiyo imetafsiriwa kama onyo kali dhidi ya baadhi ya watu maarufu na wanaharakati pia wa mitandao ya kijamii akiwemo mwanadada Mange Kimambi ambao wanaonekana kuhamasisha maandamano na kueneza hofu miongoni mwa Watanzania. Akihutubia katika mkutano wa kampeni ambao ulifanyika mjini Tanga, Dr. Samia aliweza kusema kwamba serikali imeweza kujipanga vizuri sana ili kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu unafanyika kwa amani, utulivu, lakini pia usalama kwa wananchi wote. Nipite na nukuu yake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mgombea anasema wanaotishia watu wasijitokeze kupiga kura wasithubutu. Tanzania ni nchi ya amani na demokrasia, hatuwezi kuruhusu mtu yeyote kuvuruga kwa maneno ya uchochezi. Ni kauli ya Mama Samia akizungumza kule jijini Tanga. Lakini pia akiashiria moja kwa moja kundi la watu ambao wanatumia majukwaa ya mitandao ili kueneza wito wa maandamano. Dr. Samia pia alieleza kuwa hakuna ambaye atakayewekwa juu ya sheria, ingawa hakumtaja moja kwa moja jina, lakini wengi waliweza kuhusisha kauli hiyo na Mange Kimambi ambaye mara kadhaa pia tumeona ameonekana kuhamasisha Watanzania kuandamana mitandaoni ili kuweza kupinga baadhi ya sera au matukio ya kisiasa. Na katika nukuu nyingine anasema uchaguzi sio uwanja wa vita, ni haki ya kidemokrasia, kila Mtanzania ana uhuru wa kuchagua kiongozi wake na hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuwazuia kwa vitisho au propaganda zisizo na msingi. Aliweza kuongezea Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia alieleza kuwa vyombo vya dola tayari viko kuhakikisha kwamba kila mwananchi analindwa na anapata haki ya kupiga kura bila hofu yoyote, na aliweza kutoa wito pia kwa Watanzania wote waweze kujitokeza kwa wingi Oktoba 29 wakijua kuwa usalama wao uko mikononi mwa serikali yao. Kauli hiyo imepokelewa kwa hisia tofauti, ambapo wafuasi wa Chama cha Mapinduzi wamesifu uthubutu wa Dr. Samia katika kukemea vitisho, lakini pia upande wa pili ukiangalia wa kisiasa ukitoa maoni kwamba demokrasia inapaswa kuruhusu maoni tofauti, lakini pia kufanya machafuko ama kuchochea. Lakini kwa ujumla, mtazamaji wa Biomedia, ujumbe wa Dr. Samia umeweza kuweka bayana kuwa uchaguzi wa mwaka 2025 unalindwa kwa nguvu zote na serikali haitaweza kumvumilia mtu yeyote wala vurugu zozote, uchochezi au hila za kuzuia watu kushiriki kwenye mchakato wa kidemokrasia. Una maoni gani? Oktoba tunatiki ama tunatoka? Utaendelea kuandika kupitia comment section, na baada ya hapo Biomedia tutaweza kuangazia next video kwa uzuri kabisa. Bye bye. My name is Official Rose D. Till next time.